Anasema katika kipindi mtu anapopitia changamoto, aidha ni za kiafya au za kiuchumi. Kuna watu ambao wameugua kwa muda mrefu, kuna watu ambao wamepata changamoto za kiuchumi, wanadaiwa madeni makubwa, na akitazama kwa kipato chake na kwa uwezo wake wa kutafuta fedha, hana uwezo wa kulipa hayo madeni aliyonayo. Anakuwa moyo wake una maumivu na machozi na kuchoka zaidi. Lakini leo, mchana wa leo tunaulizwa, je, tunapokutana na nyakati hizi tunafanyeje? Unapokutana na madeni ambayo hauwezi kuyalipa, unapokutana na changamoto ya kiuchumi ambao unatamani uvuke lakini umeshindwa, unapokutana na changamoto ya kiafya unatamani kuvuka lile eneo, unatamani uende hatua nyingine, je, tunaulizwa mchana wa leo tunafanyeje? Bwana Yesu atusaidie. Wakati mwingine tunapopitia hizi changamoto za kiafya, za kiuchumi, nilikuwa nimeyauliza. Nasema wewe wewe huwa unafanya nini ukionewa? Umeonewa, unajua kabisa nimeonewa. Je, wewe huwa unafanya nini? Ukinyimwa haki yako, wewe huwa unafanya nini? Je, ukitofautiana na mtu kimtazamo, huwa unafanya nini? Je, watu usiowaelewa, watu ambao hauelewani nao kimtazamo, huwa unafanya nini unapokuwa pamoja nao? Je, huwa unafanya nini ukijua mtu fulani ni adui yako au watu fulani ni adui wa mafanikio yako? Adui, unapomjua mtu yule, labda huyu ni adui wa masomo yangu, labda huyu ni adui wa ndoa yangu, labda huyu ni adui wa biashara yangu, labda huyu ni adui wa kazi yangu, huwa unafanya nini? Ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza na ukapata majibu. Yamkini wakati mwingine huwa unakasirika unapoona adui zako wanapokukaribia. Wakati mwingine labda huwa unatamani kuwaumiza. Wakati mwingine huwa unatamani labda kuwajeruhi. Wakati mwingine unatamani kufanya jambo baya juu yao ili angalau nafsi yako irizike. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengine huamua mambo ambayo hayafai, hasa wakati wanapokuwa na huzuni, wanapopitia changamoto nyingi, huwa wanafanya maamuzi mengine ambayo hayastahili kuamuliwa na wao.
Mchana wa leo watu wa Mungu tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo watu wengi huwa wanapenda kuviamua au watu wengi huwa wanapenda kuyaishi mambo ambayo wanapokuwa wanapitia kwenye changamoto, kuna mambo fulani huwa wanayaishi au wanayaamua kwenye maisha yao. Katika nyakati ngumu watu wengi hufanya mambo yafuatayo. Watu wengi, yani generally, nimechukua generally, yani mtu wa duniani, watu wengine mpaka wako wa kanisani huwa wanaamua mambo kama haya. Jambo la kwanza tukaona ni jambo wengine wanakuwa na hasira. Hasira inatawala kwenye maisha yao. Lakini Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mhubiri ya kwamba hasira inakaa vifuani mwa wapumbavu. Maanake kwamba sisi kama watu wa Mungu, sisi kama watu tuliookoka, tunayemtumainia Yesu, wakati wa magumu au wakati tunapokutana na changamoto, wakati ambapo tumeumizwa na watu wetu wa karibu, wakati ambao tumekuwa tumepitia changamoto ambazo zinatufanya tutikisike kwenye maisha yetu, au wakati mwingine anapoinuka maadui, aidha ni kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kila eneo ambalo tunahusika, tunapokuwa na maadui wanaoonekana, hasira isiwe upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanakuwa wana hasira sana. Wakimuona mtu moyo wake unaugua. Mtu aliyekatisha ndoto zako, ukikutana naye leo hii, moyo wako unasikia kama kuna kitu kinachemka. Unatamani hata kumkwida. Unatamani hata kurusha ngumi, angalau ukimpiga labda akiumia kidogo, labda moyo wako utafarijika. Lakini nina neno la tofauti mchana wa leo. Hasira haitaki kuwa upande wetu. Hasira haitaki kuwa upande wa watu wa Mungu. Hasira haitaki kuwa upande wangu. Hasira haitaki kuwa upande wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopata hasira, jizuie. Hakikisha hiyo hasira inaondoka kwako. Anatuambia hapo Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 kwamba tujitenge mbali na hasira. Yaani hasira tuiweke mbali. Ni kweli tunapata hasira, ni kweli tunakasirika, ni kweli tunachukizwa, lakini hasira ile ambayo inakuja ndani yetu isitusababishe sisi tukatenda dhambi. Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 26 anasema kwamba sisi ile dhambi, ile hasira, ni kweli tunakuwa na hasira, lakini hasira zetu zisitupelekee sisi kutenda dhambi. Lakini jambo jingine, watu wanapokutana na changamoto, watu wanapokutana na magumu, aidha ni ya kiafya, mtu labda alikuwa tu yuko vizuri kiafya, baadaye labda akapitia kwenye jaribu fulani, akaugua ugonjwa fulani ambao ule ugonjwa ukamtesa kwa muda mrefu. Wakati mwingine watu wengine hujitenga. Wanajitenga na watu wengine. Wanajitenga kwa nini? Wanajitenga, wanatamani wasijulikane kwamba wanapitia kwenye nyakati fulani. Wanajitenga, yamkini wanatamani wasionekane. Wanajitenga ili watu wengine wasijue kwamba fulani anapitia changamoto fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama aliyevuja damu miaka 12 alipomuona Yesu hakutamani kujitenga, alitamani kumkaribia Yesu ili apate kuponywa. Watu leo hii wanapokutana na changamoto kanisani, mtu anaamua kujitenga. Anajitenga na marafiki, anajitenga mbali na ndugu zake, anajitenga na watu ambao wanaweza kumfariji, wanaoweza kumtia moyo, anajitenga mbali nao. Anakuwa hawezi, yani hasogeleki. Ukimuuliza fulani, mbona sikupati siku hizi? Nipo tu mtumishi, kuna ubize tu kidogo. Kumbe anapitia kwenye changamoto. Shetani anakuwa na kuvuta mbali. Shetani anakuwa na kuvuta mbali na watu wa karibu ambao wanaweza kukusaidia. Shetani anakutoa sehemu ambayo unaweza kupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu na Hawa walipoona wamemtenda dhambi Mungu, pale walipokuwa kwenye bustani, wakatafuta sehemu ya kujificha. Yaani wakajitenga, wakatamani kujificha ili Mungu asiwakaribie. Wakataka kujitenga na Mungu. Je, mimi na wewe tunapokutana na changamoto huwa tunafanya nini? Je, huwa tunajitenga na watu wa karibu yetu? Je, huwa tunajitenga na watumishi wa Mungu? Mchungaji akikupigia simu, Mama Ndila, mbona hupatikani siku hizi? Simu haupokei, haujibu message, Kwa sababu tu unajaribu.
Kwa sababu tu umekutana na changamoto, kwa sababu tu umefukuzwa kazi, kwa sababu tu labda umekutana na kitu fulani, unaacha kupokea simu, unaacha kuhudhuria ibada, yani unajitenga kiasi kwamba unatamani isiwepo mtu ambaye anaweza kujua kila ambacho unapitia. Lakini mchana wa leo nina habari ya tofauti. Biblia kwenye kitabu cha Mithali inatuambia ajitengae anatafuta matakwa yake mwenyewe. Manake kwamba ukijitenga shetani atakupa cha kufanya. Watu wengi ukifuatilia, watu wengi waliojinyonga walijinyonga kwenye mazingira ya asili. Mazingira ya asili. Manake nini? Alipokutana na jambo zito kwenye maisha yake, alipokutana na jambo ambalo liliumiza moyo wake, alitamani kukaa peke yake. Alitamani asimkaribie mtu yoyote. Alitamani asikutane na mtu yoyote. Ndipo hapo akaamua kujinyonga wengine. Wengine wakaamua kunywa sumu. Wengine wakaamua kufanya mambo ya ajabu. Lakini mchana wa leo nakwambia, unapokutana na changamoto, unapokutana na gumu kwenye maisha yako, usijitenge na watumishi wa Mungu. Usijitenge na watu ambao wanaweza kukusaidia. Usijizuie kukaa karibu yao. Jifunze kukaribia watu, jifunze kuwashirikisha watu, jifunze kutafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kuvuka kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Usijitenge, usijifiche mbele za watu. Usitafute kukaa peke yako. Ukikaa peke yako ndipo unapozidi kujiumiza zaidi. Namba 3, watu wengine hujitenga au huacha kumtafuta Mungu. Watu wanaacha kumtafuta Mungu kwa sababu ya magumu, kwa sababu ya changamoto za kiafya, kwa sababu ya changamoto za kifedha, kwa sababu ya changamoto za ndoa, kwa sababu ya changamoto za masomo, kwa sababu ya changamoto za kikazi, kwa sababu ya changamoto za kiuongozi. Huacha kumtafuta Mungu, huacha kumkaribia Mungu. Lakini je, ukiacha kumkaribia Mungu ndivyo unavyokuwa salama? Je, unapokuwa unapitia kwenye jaribu ukaamua kuacha ibada, hebu tutafakari kwa pamoja. Hivi kwa mfano unapokuwa unapitia labda tuseme labda changamoto ya kifedha, labda una uhitaji mkubwa sana wa fedha, alafu kwa uwezo wako na kwa mapato yako haiwezekani kuipata ile fedha, na ile fedha ni ya lazima. Je, ukijitenga na Mungu ndivyo unavyopata msaada? Jiulize, mimi nikijitenga na Mungu, je, nitapata fedha? Unagundua hakuna. Unagundua ni kwamba tu ni shetani anatushawishi kujitenga ili atutumie. Shetani anatushawishi tu kujitenga na Mungu ili apate nafasi. Shetani anatushawishi tukae mbali na Mungu ili tu yeye atutumie. Na anatufundisha na anatuambia kwamba jaribu ulilo nalo ni kubwa kuliko huyo Mungu unayemtegemea. Kwa nini? Kwa nini inakuwa ni hivyo? Kwa sababu mtu anakuwa anaiona changamoto yake ni kubwa kuliko Mungu anayemwamini. Changamoto aliyokuwa nayo anaanza kuiona ni kubwa kiasi kwamba Mungu hawezi kuifanya. Mtu anajitenga na Mungu. Anasema hapa watu wengi huona magumu wanaopitia ni makubwa kuliko Mungu, na hufikia hatua wakaacha kusali, wakaacha kuhudhuria ibada na kuanza kutafuta miungu mingine. Akisikia kuna mnabii fulani yuko sehemu fulani anatabiri, anaenda pale, anaenda anatabiriwa. Anaenda akisikia pale kuna mtume pale ana maji ya upako, ana chumvi ya upako, anaenda pale anapewa maji ya upako, anaenda ananyunyuzia kwenye nyumba yake. Akisikia siku na mganga wa kienyeji, yeye anaponya magonjwa sugu, anakimbilia kule, anaenda na anakosa, anaanza kutangatanga. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, unapokutana na changamoto, mkaribie Mungu zaidi, mkaribie Mungu zaidi. Haleluya. Ayubu alipokutana na changamoto, Ayubu alipopitia magumu, Ayubu anasema kwamba mtafuteni Mungu, mjue sana Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa. Unawezaje kumjua Mungu? Unawezaje kumtafuta Mungu? Unawezaje kukaa karibu na Mungu kama hauhudhurii ibada? Unawezaje kukaa karibu na Mungu kama haukusanyiki pamoja na watu wa Mungu, kama haushiriki maombi, kama umejitenga na uso wa Bwana, kama hauombi? Unawezaje? Unawezaje? Kumbe tunajua ya kwamba kumbe inatupasa sisi tunapopitia changamoto, tunapopitia magumu, tumkaribie Mungu, Tumkaribie Bwana naye atatuvusha katika yale ambayo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutana na changamoto usianze isiwe ni sababu ya wewe kuacha maombi. Isiwe ni sababu ya wewe kuacha ibada. Isiwe ni sababu ya wewe kutokushiriki kwenye mambo ya Mungu. Wengine wanapopitia changamoto, hata ukimwambia tuna mchango kanisani wa ujenzi, yani anaona ni mzigo mzito. Anakuambia mtumishi, mimi nina magumu sana ninapitia. Mtumishi, mimi nina changamoto. Mtumishi, mimi ninaumwa. Mtumishi, mimi nina ugonjwa. Sasa anaona kuchangia kwa Mungu kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Mungu, anaona ni mzigo mkubwa sana, anaona ni bora asichangie. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine tunapishanaga na hii formula. Wakati mwingine Mungu ana exchange uponyaji na vitu ambavyo tunakuwa navyo. Haleluya. Wakati mwingine Mungu ana exchange namna ya kujitoa kwetu na namna na majibu ya vile ambavyo tumemuomba kwa muda mrefu. Yaani unaweza kumuomba Mungu akupe kitu fulani, lakini asikupe kwa wakati fulani, ukadhani Mungu hajakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukadhani Mungu hasikii, ukadhani Mungu ameziba sikio, kumbe Mungu anakutaka tu uendelee kuwa karibu yake, uendelee kuhudhuria kwenye maombi, uendelee kuimba, uendelee kumtukuza. Yaani kale kaeneo tu ambako yeye amekutaka ufanye kwa uzuri, alafu ukishafanya kwa uzuri pale ndipo yeye anaachilia vile ambavyo anataka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tusijitenge na Mungu tunapokutana na changamoto. Usijitenge na uso wa Bwana unapokutana na magumu. Akina Meshaki, akina Abednego na Shadrach walipokuwa pale mbele ya Nebukadreza, amewaita anawaambia, basi ninawapa nafasi nyingine, mkisujudia mimi hiyo kesi imeisha. Jamani, akaambia tu mkisujudia hii sanamu, mkisujudia hii sanamu, kesi imeisha. Lakini wakamwambia wala usihangaike, sisi tunamtegemea Mungu, sisi tunamwamini Mungu tunayemwabudu, na yeye ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ameambiwa mkigoma kuisujudia hii sanamu mbele yenu kuna moto. Leo hii hebu tujiulize. Leo hii tujiulize, ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni mimi, wale jamaa walipokuwa wamesimama mbele ya mfalme, tuseme kwa mfano sasa mimi na wewe sasa hivi tumesimama mbele ya Samia. Tunasema sasa Samia ametuagiza kufanya jambo fulani afu tumekataa. Tumekataa. Amesema Bwana naomba mnisujudie. Yaani Samia pale anataka tumsujudie, afu sisi tumekataa. Tunasema wakusujudiwa ni Mungu pekee. Hebu chukua hiyo picha. Ungekuwa ni wewe uko mbele ya Samia pale. Tunaona viongozi wengine namna ambavyo wanakimbia kimbia mbele ya rais, namna ambavyo wanatetemeka mbele ya rais, namna ambavyo wanaogopa mbele ya rais. Lakini hawa jamaa wakasema sisi hahitaji hata upige mbiu tena, sisi hatutasujudu, Mungu wetu atatuokoa na hilo tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapopitia kwenye magumu, tunapopitia kwenye changamoto, Mungu pekee ndiye anayeweza kutuvusha, na tusijitenge na uso wa Bwana. Haleluya. Wakati mtu anapomwomba Mungu juu ya jambo fulani ambalo limeshindikana, bila kupata majibu, huamua hata kuacha wokovu. Huamua hata kuacha wokovu. Watu wengi sana wameacha wokovu. Nilikutana na jamaa mmoja alikuwa na changamoto nyingi sana kabla hajaokoka. Akaelekezwa mahali fulani, akaenda kujiunga na lile kanisa. Ilikuwa ni kanisa la kinabii. Alipokuwa maeneo yale, wakaanza kumtumia kwa namna ambavyo si sahihi. Yule bwana alikuwa na mke wake. Mke wake wakienda ibadani, wakianza kuombewa, mke wake anadondoka mapepo, anaanza kutaja fedha na vitu vyote anavyomiliki mme. Akiombewa tu mke wake anaanza kutaja hadi hela zilizoko kwenye akaunti yake. Yule jamaa akasema, kumbe warokole ni watu wabaya namna hii. Yule jamaa akaanza kusema, kumbe warokole ni watu wa ovyo namna hii. Kwa nini? Alikutana na nyakati ngumu, alafu akakosea eneo sahihi la kuingia. Ukishindwa kukaa na Mungu wakati wa jaribu lako, ukishindwa kukaa na Mungu wakati wa magumu unayopitia, mimi nakwambia hautatoka kwenye hilo eneo. Au yamkini utaumia zaidi. Lakini mchana wa leo ninakwambia, unapokuwa kwenye majaribu, unapokuwa kwenye magumu, unapokutana na changamoto, unapokutana na jambo ambalo linauumiza moyo wako, jambo ambalo linaleta huzuni kwenye maisha yako, hakikisha ushirika wako na Mungu unaimarishwa. Yakobo anasema tunaomba lakini hatupokei, ni kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaombaje vibaya? Ni kwa sababu kwanza hatuko karibu na Mungu. Ni kwa sababu pia wakati mwingine tunaomba ili kuwakomesha watu wengine. Mtu mwingine anaomba labda, Mungu naomba unipe fedha, alafu hizo fedha amekusudia akiwa nazo amkomeshe mtu mwingine ambaye hana fedha. Au mwingine anasema Mungu naomba unipe mchumba, ili akipata mchumba awaonyeshe watu wengine kwamba mimi nimepewa mchumba na Mungu. Mungu hafanyi hiyo biashara. Hii exchange Mungu hafanyi. Yaani ukikusudia kufanya jambo, ukusudie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ila ukikusudia kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine, kuwajeruhi watu wengine, kuwaonyesha watu wengine. Ngoja nikwambie hiki kitu. Nimefuatilia, nilikuwa mitandaoni nikiangalia send off nyingi sana. Ukifuatilia send off walizokuwa wakizifanya wazee wetu, alafu ukilinganisha na send off za siku hizi, utagundua kuna utofauti. Kwanza, kipindi kile cha zamani, kwenye send off alikuwa akionekana binti ni mnyenyekevu na ni mpole, anatetemeka wakati mwingine. Fuatilia sasa hivi, unakuta mdada kwenye send off anacheza, yani nakwambia amefurahi. So, wakati mwingine sio kwamba amefurahi, ni kwa sababu kuna watu wanawaonyesha kwamba nimepata. Ni kweli tunafurahi sawa, lakini kuna wengine sio kwa sababu amefurahi, ila anataka kuwaonyesha kwamba nimempata. Nimempata. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Usifanye jambo lolote ili kuwakomesha wengine, ili kuwaonyesha wengine. Kwa sababu ya changamoto za kazi, watu wengine waliamua kumwacha Mungu ili kulinda kazi zao. Umepewa mambo mawili kwa mfano na bosi wako, anakuambia chagua moja, uachane na huyo Mungu unayemwabudu au uendelee na kazi. Yaani anakupa option mbili, uachane na Mungu ili upate kazi, au uache kazi ubaki na Mungu wako. Unachagua kipi? Unachagua kipi? Watu wengi sana kwenye ile eneo wameumia. Watu wengi sana kwenye ile eneo wamepoteza matumaini, wamepoteza future, wamepoteza vitu vya thamani kwenye maisha yao kwa sababu walishindwa kumtofautisha Mungu na kazi. Jambo jingine ambao watu wengine huamua au hupitia wanapokuwa kwenye changamoto, hukata tamaa. Kukata tamaa. Mtu anaona kabisa hili jaribu mimi siwezi kuvuka, huu ugonjwa mimi siwezi kupona, huu masikini mimi ni wa kuzaliwa nao, nitakufa nao. Mtu anaamini kabisa mimi siwezi kupata fedha kwa sababu sina watu wa kunisaidia, sina watu wa kuniwezesha, sina watu wa kufanya hiki, sina watu wa kunisaidia kwenye eneo hili. Anakata tamaa, anafikia point anadhani mimi ni wakufa tu. Anasubiria pale, anakaa anasubiria kufa. Lakini nakwambia mtu wa Mungu leo, mchana wa leo, unapokutana na changamoto, hebu mshangilie Mungu, mwambie Bwana, kwa sababu unatamani kunivusha mahali hapa, ndio Bwana umeruhusu hili. Hivyo nadhani hiyo furaha aliyokuwa nao Ayubu baada ya kupita kwenye yale majaribu, alafu akabarikiwa kwa namna nyingine tena na Mungu. Unadhani Ayubu aliishije maisha baada ya hapo? Bwana Yesu atusaidie. Unapopitia kwenye changamoto, huwa inatusaidia kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa nini? Yaani huwa tunapanda viwango. Ukimkuta mtu aliyepitia changamoto alafu akivuka, anakuwa mtu sio wa kawaida. Fuatilia watu walioinuliwa zaidi. Atakwambia mimi nilikutana na 1 2 3, nilikutana na gumu hili na hili, nilivuka kwenye changamoto hii na hii, lakini alipovuka Akawa sio mtu wa kawaida, akawa sio mtu wa kulinganishwa, akawa sio mtu wa kukadiriwa, akawa ni mtu ambaye ameinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma ile Kutoka nadhani sura ya 14, pale wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, wanaona bahari ya Shamu mbele yao, pembeni wanaona milima, huku wanaona jangwa, alafu nyuma wanamuona Farao yuko kwa kasi. Wakamwambia Musa, umetuleta hapa ili tuje tufie hapa. Umetuleta ili tuje tufie hapa. Lakini Musa akamwambia hivi, hawa mnaowaona leo hamtawaona kamwe. Walipovuka kwenye ile jaribu, walimshangilia kwa namna Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Kumbe tunapovuka kwenye majaribu tunaokutana nayo, kumbe tunapovuka kwenye changamoto tulizo nazo, Mungu huinuliwa zaidi, Mungu huwa tunamtukuza zaidi, na yeye hudhihirika kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikate tamaa tunapokutana na magumu. Unapokutana na ugonjwa, mwambie Mungu wewe ni mponyaji. Ukisoma ile Zaburi 107 mstari wa 20 anasema kwamba yeye Mungu hulituma neno lake ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi. Yaani maana yake kwamba Mungu unapokuwa kwenye maangamizi, yeye unapokuwa kwenye mitego, Danieli alipokuwa kwenye tundu la simba, Mungu akamtuma malaika akayafunika ile midomo ya wale simba wasiweze kumzuru. Kumbe unapokuwa kwenye magumu, unapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa kwenye jaribu, Mungu huwa analituma neno lake. Lakini akikuta umekata tamaa, neno lake linarudi. Akikukuta umechoka, umejikatia tamaa, yeye anakusubiria uamke, ujitie nguvu tena ili uende na ili yeye akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 30 nadhani, pale Daudi anatoka vitani, ametoka kupigana vita, wameshinda kule, wanarudi sasa wana ushindi, wanamshangilia Mungu. Wanapofika wanakaribia kwenye nyumba zao, wanaona moshi unatoka hivi juu. Wanaona moshi, wanaona nyumba zao zimeangamizwa, watoto wao wametekwa. Wale watu wakageuka wakamtazama Daudi, wakaanza kumlaumu, wewe ndio uliyetupeleka vitani, ona sasa watoto wetu wamechukuliwa, tazama mali zetu zimechukuliwa, makazi yetu yamechomwa moto. Wakamgeukia Daudi akasema, akajitia nguvu katika Bwana. Maana kwamba hakukata tamaa pamoja na wale watu, hakurudi nyuma pamoja na wale watu. Yeye akajitia nguvu, akasema nitamuuliza Bwana. Akamuuliza Bwana, je, Bwana nikiwafuata nitawapata? Mungu akamwambia hakika utawapata. Je, unapokutana na changamoto, je, huwa unamuuliza Mungu, Mungu nivukie wapi? Mimi na wewe tunapokutana na changamoto huwa tunamuuliza Mungu, tuvukie wapi Bwana? Bwana Yesu atusaidie. Musa alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi wako? Nina fimbo. Hebu yapiga hayo maji. Maana kwamba unapokutana na changamoto hutakiwi kukata tamaa, ila unachopaswa ni kumuuliza Mungu, Mungu natokaje hapa? Maana yeye amesema hulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi. Analituma neno. Akishalituma neno, neno linakukuta. Likishakukuta neno, linakuponya. Likishakuponya, linakutoa kwenye maangamizi, linakutoa kwenye mateso, linakutoa kwenye huzuni, linakutoa kwenye maumivu, linakutoa kwenye manyanyaso. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa unapokutana na shida, unapokutana na huzuni, unapokutana na changamoto. Hautakiwi kuwa mtu mwenye kukata tamaa. Mungu hapendezwi na wanaokata tamaa. Musa hakukata tamaa. Yusufu hakukata tamaa. Daudi hakukata tamaa. Kwa nini sisi tunakata tamaa? Mchana wa leo Mungu atutie nguvu katika yale tunayopitia ili tupate kuvuka kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo watu hukutana nalo ni manunguniko na majuto, kuto kujisamehe. Watu wanafikia pointi kwa sababu waliwaamini watu fulani wakawaumiza, au kwa maamuzi walioyachukua, kwamba walichukua maamuzi ambayo yamewakosti kwenye maisha yao, yamewafanya kurudi nyuma, yamewafanya kuwa na maumivu na majonzi makubwa kwenye maisha yao. Lakini mchana leo ninakutia moyo, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, Biblia imesema. Kwa tukimtegemea Mungu na kunyenyekea chini ya mkono wake, yeye Bwana atatuvusha katika yale magumu. Yamkini kweli uliwategemea watu ili wakusaidia na hawakukusaidia, ukakata tamaa na ukachoka, wakati mwingine ukajutia maamuzi ya kuwaamini na kuwategemea. Lakini mchana leo nina habari tofauti. Mtegemee Mungu naye atakusaidia, atayaponya majeraha ya moyo wako. Haleluya. Watu wengine huamua kutenda dhambi kwa sababu ya magumu wanayopitana nayo, kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo, wakizani wakitenda dhambi watafarijika. Niliwapa mfano asubuhi kwamba kuna yule bwana alikuwa hapo Mwanza, akamkuta mke wake amechiti, ametoka nje ya ndoa, akampiga risasi. Ile kupiga risasi yeye alikuwa anaona kama vile anamkomoa, Aliona kama anamwadhibu, lakini akagundua ameharibu zaidi, akaamua kujiua. Unapokuwa kwenye majaribu, jilinde, usitende dhambi. Unapokuwa kwenye magumu, jilinde, usitende uovu, usimtendee mtu ubaya, usilipe ubaya. Haleluya. Lakini jambo jingine, kulipa kisasi kwa watu waliowatendea ubaya. Watu wengine wanapopita kwenye changamoto ambazo zimesababishwa aidha na watu wao wa karibu au ndugu zao wa karibu au watu waliowaamini, hutamani kulipiza. Wanatamani kuwajeruhi, angalau basi na wao wajeruhike, waumie basi kama walivyoumia wao. Lakini nina habari tofauti. Visasi ni juu ya Bwana. Sisi tunaambiwa kwenye neno la Mungu linasema kwenye Warumi, anasema kwamba tulipe ubaya kwa wema. Tusilipe ubaya kwa ubaya, tunalipa ubaya kwa wema. Haleluya. Lakini tuliwaona watu wengine, tunasema kuna baadhi ya watu ambao kibibilia tumeona walipitia zoruba na changamoto nyingi za maisha. Mfano mmoja tumemwona Yusufu. Tusema Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alikataliwa na ndugu zake. Ndugu zake walipojua maono yake, walipoona maono yake wakaona huyu ni mtu atatutawala, wakamchukia, wakawa wanatamani hata kumwangamiza. Ikafikia point mpaka wakamuuza kwenye nchi ya mbali na wakaenda kumdanganya baba yao kwamba amelaluliwa na wanyama wakali. Kwa nini? Kuna watu wengine kwenye maisha yetu wamekuwa ni vikwazo kwenye mafanikio yetu. Wanatamani wewe uanguke, wanatamani wewe urudi nyuma, wanatamani wewe ufeli ili mioyo yao ifurahi. Wanatamani wewe upoteze dira ili wao wafurahi. Lakini na habari tofauti, hatupaswi kulipa ubaya juu ya ubaya. Tunamwona Yusufu hapa, ukisoma ile Mwanzo sura ya 45 mstari wa 4 hadi wa 8, Yusufu alipokutana na wale ndugu zake akaanza kuwashukuru. Hebu just imagine, mtu aliyekuwa amekutendea ubaya alafu naanza kumshukuru. Unaanza kusema Bwana, nyie mlinisaidia. Yamkini msingeniuza kwa wale wa Ishmaeli, yamkini mimi nisingefika katika hii nchi na wala nisingekuwa waziri mkuu katika hii nchi. Kumbe haya majaribu tunapokutana nayo hatupaswi kulipa ubaya, bali haya majaribu yafanyike kuwa ni stepping stone kwenye maisha yetu ya kutupeleka kwenye ahadi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Yusufu hakukata tamaa wala hakuwachukia wale ambao walimtendea uovu. Yaani yule mama aliyetaka kuzini naye kwa lazima akamchongea mpaka akapelekwa jela. Hata baada ya kuwa waziri mkuu Yusufu hata hakutaka kulipa kisasi juu ya yule mama. Kwa nini? Alijua lile lilikuwa ni jaribu, lilikuwa linampeleka kwenye uwaziri mkuu. Wewe jaribu lako hilo linakupeleka kwenye hatua ambayo Bwana amekukusudia. Wote tuseme amen. Ile jaribu unaokutana nalo linakusogeza kwenye hatua nyingine. Linakutoa mahali ulipo, linakupeleka kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mtu mwingine tunamwona Hana. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 11. Hana alipochokozwa na Penina, hakuwa ni mtu wa kisasi wala hakuwa na hasira juu ya Penina. Yule mama alikuwa anamchokoza, wewe hauna mtoto, wewe ni mtasa, wewe mimi nina watoto, ona watoto wangu nimemzalia mume wako. Akawa anamchokoza chokoza kila mara. Akawa anachokozwa chokozwa. Lakini Hana hakuinuka juu ya Penina Wala hakuanzisha kisasi juu ya Penina, wala hakujibizana naye kwa maneno ya namna yote. Alichokuwa anakifanya yeye, alikuwa anakimbia hekaluni kwenda kumwambia Bwana. Alipokuwa akichokozwa, yeye anaenda zake Yerusalemu kwenda kumwambia Bwana juu ya haja yake. Tunapokutana na changamoto, turudi nyumbani mwa Bwana tumwambie haja zetu. Tunapokutana na changamoto, rudi nyumbani mwa Bwana, mwambie Mungu, ninakutana na hili, ninaomba univushe, maana umesema hulituma neno lako kuja kuniponya na kunitoa kwenye maangamizi. Tusipambane na watu wanaotuuzi, tusipambane na watu wanaotukwaza. Sisi tumtafute Mungu juu ya yale ambayo ni magumu kwetu. Mwambie Mungu juu ya magumu yako, usimwambie Mungu juu ya kulipiza kisasi na watu wengine. Haleluya. Pia hakutaka kupambana wala kushindana na Penina kwa maneno. Yeye alimtazama Mungu juu ya utasa wake. Kikubwa tunatakiwa tu focus. Unapojua niko kwenye jaribu, you just focus. Yaani tulia pale ambapo wewe unaona kuna ugumu. Hapo ndo tafuta njia, Bwana akutengenezee njia uvuke. Lakini ukianza kutoka kwenye reli, mara unapambana na huyu anayekusema, mara unamtafuta aliyetamka vibaya, mara unamtafuta nani amekutumia message. Tazama pale ambapo umeona ni pagumu, tafuta njia mahali hapo ili upate kuvuka uende ng'ambo nyingine. Musa walipomzongazonga wana wa Israeli wakamwambia, umetuleta hapa tufe. Hakutaka kujitetea kwao. Jamani, hakutaka kuanza kuwaelewesha. Yeye alichokifanya, akaenda kumuuliza Bwana, tunavukaje hii bahari? Alafu akarudi na majibu. Akaambia, mnaona hawa watu kamwe hamtawaona. Mungu kienda ukamuuliza, Mungu navukaje hapa? Yeye atakwambia, ukienda nenda kafanye hivi, fanya hivi, alafu utavuka. Bwana Yesu atusaidie. Yaani ukimuuliza Mungu anakuambia fanya hiki, fanya hiki, vuka. Si mnanielewa? Lakini mtu mwingine tulimwona Daudi. Tumemjadili sana Daudi leo hapo nje, lakini tena nikwambie tena, Daudi alipomkuta Sauli amelala kule pangoni, alikuwa na nafasi ya kumwangamiza, alikuwa na nafasi ya kumuua, lakini akasema hapana, sitakiwi kutenda uovu. Pamoja na kwamba Sauli amekuwa akiyatafuta maisha yangu, anatamani kuniangamiza, anatamani kunifuta kwenye ulimwengu, yeye bado alimuona Sauli ni mtu wa maana. Adui zetu tuwaone ni watu wa maana wanaotuvusha kutupeleka kwenye hatua nyingine. Hilo jaribu unaokutana nalo liwe ni kitu cha maana kwenye maisha yako cha kukupeleka kwenye hatua nyingine. Tumemwona Yusufu jamani. Yusufu akaanza kuwashukuru, jamani, yamkini msingeniuza, nisingefika huku, nisingekuwa waziri mkuu leo hii. Sauli alimtafuta kumuua Daudi akiwa na majeshi, lakini Daudi hakutaka kulipiza kisasi juu ya Sauli, pamoja na kwamba alipata nafasi ya kumuua. Tunamwona Danieli alipokuwa kwenye tundu la simba. Wale watu wakatengeneza sheria. Yaani walitafuta kumwangusha kwa namna zingine zote wakafeli. Wakatafuta udhaifu wa namna yoyote wakashindwa. Wakasema tufanyeje? Na vivyo hivyo na wewe kwenye maisha yako, kuna watu wanatamani wakuharibie, lakini wanakosa mlango. Yamkini wakati mwingine wanakuja wanakusukasuka, wanakusumbua sumbua ili uhame kwenye njia. Usiwachukie. Usiwachukie. Uwaone kama a stepping stone kwenda kwenye hatua mpya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Walipoitengeneza ile sheria, yeye wala hakujitenga na Mungu wake. Danieli wala hakumuacha Mungu. Sisi tunapokutana na changamoto tunamkimbia Mungu, tunauacha uso wa Bwana, tunajificha, tunamkimbia Bwana, tunajitenga. Lakini mchana wa leo nakwambia, unapokutana na changamoto ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Ni kweli ni wakati, kuna nyakati zinafadhaisha, zinachosha na zinakatisha tamaa, lakini katika kukata tamaa bado unatakiwa umtafute Mungu. Katika maumivu, ni kweli umeumizwa na moyo wako una maumivu mazito, na yamkini umetendewa jambo gumu ambalo kwa hali ya kibinadamu ni ngumu kulibeba, lakini bado Mungu anataka tumtafute. Hatujaona hata Danieli kwamba alienda kwa mfalme Dario kumwambia Bwana, Bwana wamenichongea tu, wanataka kwenda kujitetea. Alifanyeje? Alikaa na Mungu. Mungu akamtengenezea njia. Bwana Yesu atusaidie.
Tumeona wakina Shadrach, Meshach na Abednego namna ambavyo Mungu aliwapigania katika tanuru la moto. Mungu wetu anatamani kutupigania, lakini anataka tuwe karibu naye kwanza tunapokuwa kwenye majaribu, tunapokuwa kwenye magumu. Mungu anatamani tukae karibu yake. Naomba tuone kwa nini tunapitia majaribu. Kwa nini tupitie majaribu? Tunapitia majaribu ili jina la Yesu litukuzwe. Unajua, kwa mfano mtu akija hapa akasema mimi niliugua kwa muda mrefu, niliugua ugonjwa fulani, lakini ninamshukuru Mungu leo nimeponywa. Yaani nimeponywa. Maanake Yesu anatukuzwa. Yule mwanamke aliyevuja damu miaka 12 alipoenda akagusa pindo la Yesu naye akaponywa. Mungu alitukuzwa. Bwana Yesu atusaidie. Unapopitia kwenye jaribu alafu Bwana akakuvusha, utukufu unamrudia Yesu. Heshima anapewa yeye. Haleluya. Kwa tunapokuwa kwenye majaribu tuhakikishe huyu Yesu anatukuzwa. Tujilinde na uharibifu. Tumesema kwamba kuna watu wengine wanapopita kwenye majaribu wanatamani hadi kutenda dhambi, angalau hata kuifariji mioyo yao kwa sababu ya huzuni walionayo. Lakini nina neno la tofauti mchana wa leo. Unapokutana na jaribu, unapokutana na magumu, ndio wakati ambao unatakiwa umtafute Yesu. Ndio wakati ambao Yesu nitakuwa aonekane kwenye maisha yako. Jaribu lako lisiwe ni kubwa, ila Yesu awe ni mkubwa. Yamkini hujapata majibu, yamkini umelia na umeomba kwa muda mrefu bado hujaona majibu, lakini bado Yesu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Lakini majaribu hukuza imani. Mtu mmoja akaimba majaribu ni mtaji. Biblia inatuambia kwenye Yakobo ile sura ya kwanza kwamba tufurahie tunapoingia kwenye majaribu. Hebu just imagine. Yaani ufurahie wewe unapokuwa huna fedha hata ya kuwanunulia chakula watoto wako. Hebu jaribu kufikiria. Yaani ufurahie ambapo yani unaumwa kiasi kwamba uko kitandani, alafu neno linakwambia tufurahie. Hebu jaribu kufikiria. Hebu jaribu kufikiria. Umenyanyaswa, umefukuzwa kazi, alafu Biblia inakwambia hebu furahia kufukuzwa kazi. Umeonewa, umesemwa vibaya, umezalilishwa, alafu Biblia inakwambia furahia. Ni maneno ya ajabu sana. Ni maneno ya ajabu sana. Lakini mchana wa leo nakwambia hivi, majaribu yanatupandisha kutoka imani moja kwenda imani nyingine. Ukiona haukutani na majaribu, kuna mawili. Aidha umekufa kiroho au haujaokoka bado. Yaani umekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hakuna jambo lishai kukutikisa wewe, yani likakufanya umtafute Mungu. Hey, tuna wasiwasi na wewe. Aidha umekufa kiroho au bado hujaokoka. Bwana Yesu atusaidie. Yawezekana hujaokoka, unakujaga tu kanisani na kuondoka. Lakini mtu ambaye anasogea, mtu anayepiga hatua kiroho, huwa lazima akutane na magumu. Magumu niliyokutana nao mwaka jana sio magumu niliyokutana nao mwaka huu. Magumu niliyokutana nao miaka 5 iliyopita sio ninayokutana nao leo hii. Lakini unakuta mtu anakutana na jaribu lile lile mwaka wa kwanza, lile lile mwaka wa tatu, lile lile wa nne, lile lile wa tano, lile lile. Yaani jaribu lake ni uongo tu. Jaribu lake ni uongo. Hajai kuvuka hapo. Kuna mawili, hujaokoka au umeshakufa kiroho. Kwa nini? Umuhimu mwingine wa majaribu kwenye maisha yetu, majaribu yanatuimarisha, yanaimarisha mahusiano yetu na Mungu. Nimekwambia kwamba tunapopita kwenye majaribu, tunatakiwa, ndo wakati sahihi ambao tunatakiwa tumkaribie Mungu. Tumejifunza kwa watu wote ambao walikutana na hizi changamoto. Tumemwona Daudi walipomgeukia watu wakamwambia, Bwana ulitupeleka vitani ili tukapigane. Lakini tumerudi tumekuta watoto wetu wametekwa, mali zetu zimechukuliwa. Wakamgeukia wakaanza kumlaumu Daudi. Lakini Daudi hakunungunika pamoja nao. Yeye akageuka kwa Bwana akamwambia, Bwana nifanye nini kwa ajili ya watu wako? Je, nikiwafuata nitawapata? Mungu akamwambia, hakika utawapata.
Yaani Mungu anataka tu hivi, unapoingia kwenye majaribu ugeuke umwangalie yeye. Bwana, ninavukaje? Hivi unadhani kina Paulo na Sila walipokuwa wakimsifu Mungu kule gerezani, unadhani kwa ni hali ya kawaida? Unadhani kwa hawaoni kwamba tuko gerezani? Lakini walikuwa wanamtazama Bwana. Walikuwa wanasema hili ni gereza kweli, lakini Bwana atalituma neno lake lituponye, litutoe katika maangamizi. Haleluya. Haleluya. Lakini pia anasema tumche Yesu na tujikane wenyewe. Biblia inatuambia kwamba Yesu anatuambia ukitaka kunifuata ni sharti ujikane. Swala la kwanza ujikane. Alafu kishajikana unaubeba msalaba, alafu unamfuata. Kumbe sasa Yesu anatamani tujikane, alafu tujue kwamba hatuna chaguo jingine zaidi ya Yesu wa kutusaidia katika yale yasiyowezekana kwa uwezo wetu. Biblia inatuambia kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yale majaribu ambayo ni mazito, yanayokuwa ni magumu kwetu, katika yale Mungu anatamani sasa yeye ndo awe chaguo kwetu. Yeye ndo awe chaguo. Haleluya. Naomba niishie hapo na Mungu awabariki. Tafakari mchana wa leo. Hebu jiulize. Je, nilipopita kwenye jaribu fulani, nilipopita kwenye changamoto fulani, nilipopitia changamoto kiuchumi, ulipokuwa hauna pesa hata ya kula, ulifanya nini? Tutafakari. Kama kuna mahali unaona ulifanya vibaya, ni wakati wako kusimama na kumwambia Mungu akusaidie tena. Naomba wote tusimame. Karibuni Asafu. Ni wakati ambao unapaswa kumwambia Mungu akusaidie. Yamkini kweli ulipokosewa, ulipoumizwa na watu wako wa karibu, wakati mwingine ndugu zako, wazazi wako, majirani zako walipambana kukukwamisha katika ndoto.